Eyo, mambo vipi mfaji wetu wa Fety Media? Basi nikwambie ni siku nyingine kabisa tulivu kabisa. Ehe, tuko hapa hapa mjengoni Fety Media kwa ajili ya kukuhabarisha moto moto habari tunakusogezea kutoka pande zote za ulimwengu. Hapo nazungumzia upande wa kusini, magharibi, mashariki na hata pia kule kaskazini, tunakuletea barabara kupitia chaneli yako hii ya Fety Media. Basi kitu cha msingi cha kufanya ni wewe kusubscribe na kuturn on notification, share links kwa mashikaji na nane nane, yani wewe yoyote whomever ambaye ungewish apate habari zenye uhakika kutoka kwetu moja kwa moja, unakuwa unamsaidia kwa kumtumia link. Wherever you are, tunapatikana. Cha msingi ni wewe kuendelea kusubscribe na kuturn on notification. Shukrani za pekee ziwafikie kwa wale ambao wadau wetu ambao mmekuwa na sisi toka Fety Media naanza mpaka sasa hapa tulipo. Ni mchango wenu umetufikisha hapa, na msichoke wala msituchoke pia kuwa na sisi Fety Media, sababu kuna mambo mengi tunapika kwa jikoni, tutakuleteni kupitia hapa Fety Media. Cha msingi tu ni kukaa na sisi mpaka pale tutapona sign out. Na leo kuna habari kubwa kidogo ambayo imefurahisha mioyo ya watu fulani, lakini imechukiza mioyo ya watu fulani vile vile, sababu unajua bana, sio kila mtu atakupenda au sio kila mtu atafurahia mafanikio yako. Moja kwa moja inahusiana na Paula na Marioo juu ya kuja kuonekana like wako na ile kitu ya ndoa, wedding. Yani imetokea tokea kadeti na kadeti, lakini tumeona kuna tofauti mkubwa sana kwa upande wa Marioo na Paula katika penzi lao. Moja kwa moja hapa studio niko na mwenzangu ambaye tunakuaga siku zote, ni jina lake JR Austin, na moja kwa moja tukupa habari iliyoshiba kabisa kupitia channel yako pendwa kabisa ya Fety Media. Habari yako?
Salama salama vipi?
Hali vipi?
Salama kabisa, Mungu anasaidia.
Kwema kwema.
Alhamdulillah.
Aha. Basi ndugu yangu, acha tuwapeleke katika habari hii moja kwa moja ambayo tumewasogezea kwa siku ya leo. Moja kwa moja nazungumziaje ndoa kwa upande wako wewe? Hata kama hujaoa pengine ushaona ndoa watu wamefunga na nini, maisha hivyo.
Kwanza kabisa japokuwa ni mapema, lakini unajua upendo bwana kwa mtu yoyote. Mtu mwingine anaweza akakaa na mtu akakaa naye miaka kadhaa ndo akaja akafunga ndoa, lakini mwingine kama hivi amechukua maamuzi yake chapu tu, ni jambo la heri, kwa sababu wanasemaga ndoa unaondoka katika, wanasemeje, yani
Unaacha familia yako kwenda kuungana na
ya, lakini pia katika maandiko wanasema ukiwa na mahusiano bila kuoa unaonekana ni mzinifu. Kwa hiyo unaonekana sio mzinifu.
dhambi mzima.
Kwa hiyo unatimiza matakwa ya Mungu, naweza nikasema hivyo.
Hapo hapo kwenye uzinifu. Kumetokea na wimbi kubwa la vijana ambao kwa sasa hivi wanachukulia ndoa kama ni kitu cha utani. That's why wanakuwa wana ile kukurupukia ndoa. Unadhani kitu ambacho kinawapeleka huko ni ile kukwepa lile swala la maandiko ambalo limeandikwa kwamba ukiishi na mke au mume bila kufunga ndoa ni wazinifu? Huoni ndio kitu ambacho kinawafanya wao wakimbilie sana kuepuka kama ndo dhambi fulani wanaiepuka, wanaingia kwenye ndoa na the end of the day wanakuwa ndoa haina muda mrefu, wanaachana hivi na vile. What's the problem here?
Siamini kama hivyo, kwa sababu unaweza kukuta pia hapo kuna ndoa lakini bado anachiti, ushaona. Mimi naamini kwamba unajua kuna mapenzi fulani vya mwanzo mwanzo, yani unahisi kabisa kote huko mimi nimekosea, lakini hapa hapa ndo penyewe. Kwa hiyo ndio maana unakuwa unachukua maamuzi ya haraka haraka, afu baadaye unakuja unajutia, ushaona. Kutokana na afu asilimia nyingi sana ni wasanii. Wasanii ni yani msanii asilimia nyingi sana waga anakutana na changamoto nyingi sana. Siwezi nikawalaumu kwamba nikasema labda kwamba ni wauni, hapana. Lakini unakuta na mke wake, ila anapoenda kupiga show changamoto nyingi sana bro. Hata alafu ukizingatia ni kijana, damu inachemka. Kwa hiyo ni mambo ya kupitia na ni mapema sana. Japokuwa wanatamani sana kuoa lakini ni mapema, ushaona.
Alright, tumeona wasanii wengi baadhi ambao wameonyesha njia nzuri kabisa ya ku date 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 na hivyo na hivyo, skendo za hapa na pale, lakini mwisho wa siku wamebukia kwenye ndoa. Let's say for the first time, alright, wait. For the first time tunamwona ndugu yetu Alikiba ni msanii ambaye kidogo alionyesha kuwa na ile kuipa priority ndoa, kuipa kipaumbele, na mwisho wa siku akaingia akafunga ndoa na mke wake fresh fresh. Lakini hapa katikati kumetokea mawili matatu ambayo kidogo tutaingia huko. Na pia tumemuona Dulla Makabila as you said, na pia tumemuona dada yetu na kaka yetu Nandy ambao walikuwa wametoka mbali sana, kiki za hapa na pale, kuvujisha na nini, mwisho wa siku wameingia kwenye ndoa. Na they're still yeah. Watu wengi, Professor J na yani watu tofauti tofauti wako kwenye ndoa. Kwa upande wa ndoa ya Alikiba tukizungumzia, kwa upande wako unazungumziaje? Maana tumeona ndoa kidogo ambayo ilikuwa iko hidden, imefichwa sana, japokuwa ilikuwa official, lakini maisha ya ndoa kidogo yalikuwa tofauti. Ukiangalia Alikiba ni superstar, mke wake alikuwa superstar, lakini maisha walikuwa wanaishi ya ndoa ni maisha ya ndoa kati yao wawili. Lakini kumeibuka mambo mengi hapa katikati kutokana na kuonekana bibie Amina Khalif Kiba kudai talaka. Unazungumzia swala kama hili, especially msanii huyu ambaye anaonekana hana mambo mengi, yani yuko mambo yake chini chini. Unadhani pengine kuna kitu ambacho wamepishana aidha kwa upande wa huyu ndugu yetu kutoka Tanzania Alikiba, au unaweza kadhani mwanamke?
Unajua bwana, msanii kama msanii, kwa hiyo kazi yake ya usanii huwaga anapitia changamoto nyingi sana. Kwa hiyo pengine labda kupitia kazi ya sanaa ambayo yeye anahisi kabisa hapa mimi natengeneza kitu fulani, bila mke akachukulia kivingine. Si unaona imeanza kuibuka sasa hizi, sio zamani. Ina maana kama alishaachana tangia zamani ama
Lakini kiki ya kusema hizo rumors ambazo zilikuwa zinasikika ni kwamba wao walikuwa wameachanaga huko way back kidogo, lakini imekuja maneno alikuwa anazuka zuka hapa na pale kwamba wameachana achana, lakini mwisho wa siku tukaja kufumba mdomo kutokana na tukatambulisha mtoto mpya aliyezaa Alikiba na huyo Hamina, mtoto mdogo tu, watu wanasema hapana kuachana. Lakini leo tena tunakutana na haya kwamba yamefumuka kwa ukubwa wake, imekuwa wazi wazi. Unadhani ile posti ya kuwa na mwanadada Hanifa ndio imesababisha au kulikuwa na mambo mengine, either alikuwa anaendelea au ndio kuna sometimes like iwa na boost hicho kitu chao ambacho kifanya, japo ni kitu cha kujitolea?
ya, kwa sababu sisi tumeona baada ya posti, hatukuona nyuma. Ina maana ingekuwa sio sababu ni posti, angeongea tangia nyuma.
Yeah. Of course.
Kwa hiyo sisi tunaweza kusema sababu ni hiyo, kwa sababu hata katika mapeji peji hivi unakuta picha ya mke wa Kiba, picha ya wale. Kwa hiyo ndio maana yeye aka nani status siku zote alikuwa wapi kuandika Insta story vitu kama hivyo.
Na sio mtu wa mitandao.
Ushaona. Kwa hiyo pengine labda anaweza kaona vile, ndio maana nasema msanii anapitia changamoto nyingi sana. Kama ni kweli anaweza kaona vile kumbe wao wanafanya kazi, ila yeye kutokana na vile mitandaoni watu nini wanaunganisha picha na vile wamepiga piga, kwa hiyo akachukulia vingine, ushaona.
Kuunganisha ndio. Lakini kwa haraka ndugu yangu, ukiangalia ile posti ya Kiba na Niffer ni posti fulani ya kishikaji tu, hamna labda kunyonyana, kushikana na nini.
Yeah, ndo kama nilivyosema wale walikuwa na project yao, lakini kutokana na maneno ya watu, unajua bwana, unajua mnaweza mke anaweza kaelewa, lakini ule chonganishi chonganishi unakuta huyo kaposti. Afu comment kibao hizi zinamsumbua sumbua sana, na yeye mwenyewe anaanza kuona wivu, hapa itakuwa ukweli.
Pia umezungumzia swala la ndugu yetu huyu mwimba singeli. Nani?
Dula.
Tukumbushe, Dulla Makabila. Tuliona for the first time alikuwa amefunga ndoa na ilikuwa ndoa kubwa, tukalika mashuhuri, watu mashuhuri kina Diamond, Madangote na watu wengine kibao katika shule yake walihudhuria, na demu wake ambaye yeye anaishi huko nje. Lakini tukaona wameachana na akaja kuoa mwanamke mwingine. Unazungumziaje sasa hivi, yani kama inakuwa mchezo kuoa kuachana, kuoa kuachana, tofauti na ndoa kidogo za zamani? Nadhani zamani wenzetu walikuwa wanafuata misingi ipi ya ndoa, ndio maana ikawezesha wao kudumu mpaka sasa wapo na ndoa zao. Na vijana wa sasa hivi kidogo imekuwa kama ndoa ni kitu cha utani tu, mtu wote akijisikia kuingia na ingia anytime.
Hiyo siri ya ndoa ni nyingi sana mzee. Kwa hiyo vitu vya ndani ni vitu vingi sana ambavyo vinatokea. Kwa sababu sijaanza kuona kwa wasanii tu.
Let's talk about vijana wa sasa, sio wasanii tu, vijana wa sasa.
Yeah, kwa hiyo hivyo vitu vipo tangia zamani. Kwa hiyo sishangai sana kwa sababu hata zamani unakuta mtu mmoja ameoa wake zaidi ya 20.
It was normal na kwa dini yake inaruhusu, lakini kwa yeye kidogo imekuwa surprise kwa fansi zake.
Unajua bwana, unaweza ukawa na mtu lakini yeye sasa amekazia, mimi nataka tuachane. Unafanyaje? Itabidi uanze kuhangaika umtafute mtu mwingine.
Pengine wajaribu kuzungumzia kwamba mke wake wa kwanza alikuwa hataki ukewenza, that's why akataka kumove.
Amna, yule aliondoka tangia muda sana. Nakumbuka Dula alikuwa single kitambo sana yani. Ushaona? Yaani kabla hata Dula hajampata yule mke, ina maana angekuwa kama anataka aweke wake wawili, angemuoa muda mrefu sana. Na huyu tunaona alikuwa ni mke, alikuwa
Na pia alikuwa anaonekana ni mwanamke kidogo ambaye mwenye utajiri na mwenye pesa. Huoni kama Dula alikuwa amefuata pesa zake, kwa sababu ni mtu ambaye kidogo alikuwa anamsponsor magari na nini na nini, maisha mazuri kabisa.
hapana. Unaweza kuona hata yule mwanamke katika familia yake walijaribu kuzingua zingua, lakini Dula tu alitokea tu kumpenda. Ushaona? Yeah, na ndio maana nahisi hakuangalia sana upande wa magari. Maana anasema ile gari alichukua yeye mwenyewe. Alikuwa labda anahitaji magari angemshawishi hata aandike nani yake, jina lake katika upande wa magari.
Nakushukuru sana.
Asante.
Basi shukrani za kipekee zikufikie mpenzi wetu, mfuatiliaji wetu wa Fety Media kwa hayo machache kuhusiana na ndoa. Hayo as I told you kwamba tunakuletea mafundisho hapa na pale. Kwa kama leo tumekuwa tofauti kidogo, tumekuletea mafundisho na nini, kwa hapo umechukua kitu fulani, umeona? Cha msingi kuendelea kuwa na sisi Fety Media, better for life. Asante.